Yakobo yupo kwenye njia za Bwana, manake njia zake akakutana na malaika. Inawezekana malaika alikuwa naye muda wote, lakini saa ile kwa sababu sasa macho yamefunguka, ndipo anaona ala, kumbe siko mwenyewe, kuna malaika hapa. Ndipo anasema malaika mahali popote anapokanyaga anaweza akabadili jina lake pasipo wewe kujua. Sikia, alienda kwa Sara akiwa tasa, malaika wa Bwana, si ndio? Alitoka akaacha uzao. Alienda kwa Elizabeth akiwa tasa, alipotoka aliacha uzao. Malaika wa Bwana anapokuja kwenye maisha yako anaacha historia mpya. Sikia, malaika wa Bwana anapoingia tu, unaporuhusu azunguke pamoja na wewe, apite maisha kwenye maisha yako, maana anasema huwazungukie wa mchao. Wakati malaika anapita kwa Ibrahimu, aliacha uzao, akasema ninaporudi majira kama haya mwakani kutakuwa na mtoto. Nini kimetokea? Amefika na kubadili historia. Ukitembea sawasawa na Bwana, maana yake nini? Mungu atawatuma wajumbe wake waje wabadili maisha yako. Haleluya! Unajisikiaje kama leo umetoka hapo unakutana wajumbe wanatoka kwa Samia, ukamwambia sisi tumetumwa na rais wa nchi. Kwanza utakao utulie, maanake aliyekuja ni nani? Ni rais. Wale ni wajumbe, lakini ndani yake hawana ujumbe wao, wana ujumbe wa rais. Acha malaika wa Bwana watembee na wewe, kaa kwenye maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana, ili malaika wa Bwana watembee na wewe, maana hawatembei na wewe kwa njia zao, wanatembea na wewe kwa kusudi na mpango wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakitembea na wewe kwenye mpango wa Mungu, chochote unakihitaji kutoka kwa Bwana atafanya. Chochote unakihitaji Mungu atatenda, kwa kuwa mjumbe wake upo karibu. Mwambie mwanangu, kuna nini? Mpe haja yake. Siku moja na sasa, siku ile nikasema kwa nini sijaomba kitu kikubwa? Wakati napita sababu nikamwambia Mungu, hii hela niliyotembelea kununua mzigo ni chache, inatakiwa ikiongezeka 10,000 ingekuwa imependeza. Nilitembea hatua tatu nikapata 10,000. Hatua tatu nikapata 10,000. Sasa unajua wakati mwingine watu nakumbuka haya mambo wakati umezidiwa sana. Kumbe unatakiwa uombe hata wakati hujazidiwa. Bwana asifiwe sana. Wakati umezidiwa sana unakumbuka kumbe naweza nika sasa baadaye nikasema hivi, kwa nini nisingeomba laki? Haleluya. Kwa nini singepanda dau? Manake ningeipata saa ile ile. Sasa kumbe malaika wa Bwana alijua huyu jamaa hitaji lake ni teni. Acha ataikute hapa mbele. Sasa manake ningebadili viwango, na ndio maana lazima tubadili viwango vya mitazamo yetu ili Mungu atende kwa ukubwa. Ni lazima sisi tufikiri kwa ukubwa. Lazima tuone kwa ukubwa ule ambao tunataka Mungu afanye. Ndicho Mungu anafanya kile umeomba. Nilishtuka, sasa hivi nimebadili, siombi tena teni. Bwana asifiwe. Siombi 10,000 hapana. Sababu 10,000 mbona ilikuja simple? Naomba kitu ambacho kitamsumbua Mungu kwamba mwanangu kweli sasa hivi ufahamu umebadilika, mtazamo umebadilika, anatafuta kitu chenye tija, kitu chenye nguvu zaidi. Na kupitia ule muujiza pia nilimshukuru na Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu anatupenda, tubadili kuona na kufikiri, ili malaika wa Bwana wanapopeleka ripoti, anajua mtu hana mpango hata na kazi ya Mungu ya hapo. Yaani wewe achana naye, hata kumbariki hizo pesa hapo kanisani, hata toa, hata jenga, hata nunua pombe, hata ukimbariki Mungu achana naye. Yaani wazo lake akibarikiwa atambe. Mungu ana kumbe sasa baraka hizi zinachelewa mpaka atakapokubali ya kwamba mimi nitamtolea Bwana. Sikia, yeyote aliyemuomba Mungu akaweka nadhiri ya kwamba Bwana ukinibariki nitafanya hivi. Hakuna kwenye Biblia, nimesoma Biblia, yeyote aliyeweka nadhiri kwa Bwana alitendewa bila shaka. Sikia, Hana alikuwa anahitaji mtoto kwa miaka, amesumbuliwa na Penina kwa miaka, lakini saa amebadili kuomba kwa, akamwambia Bwana, utakaponibariki na kunipa mtoto, mtoto huyo nitakutolea, atakutumikia. Aliposema na kuhani Eli akasema, sikia, nenda kafanikiwe, Kama ulivyoomba. Akapata Samueli. Sikia, watoto wa Penina hata majina wewe unawajua, lakini watoto wa Hana mpaka leo wanajulikana. Mtoto wa Hana anajulikana. Na baada ya pale Biblia inasema akapata na watoto wengine. Hakuisha kwa Samueli. Maanake baada ya kusema Bwana nitakutolea, nitakutolea huyu, mlango wa uzazi ukafunguka. Haleluya, haleluya. Ni kweli unataka tuombe Mungu akubariki, maisha yako yainuliwe. Utafanya nini kwa Bwana baada ya kubarikiwa?